Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu. Ni nyakati nzuri kweli kweli hizi, tunakutana hapa hapa ili kukupa taarifa bora za michezo na burudani zikiwa zinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Rasmi Young Africans wamemtambulisha kocha mpya Patrick Mabedi.
Mabedi. Mm.
Baada ya kuzunguka zunguka sijui Madagascar sijui wapi, Young Africans wakasema huyu amumjui, chuma kimetua.
Mm. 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 Mm.
Wamekwenda kumchomoa kwenye timu ya taifa ya Malawi.
Mm.
Mwamba alipewa ajira mwaka 2023.
Mm. Mm.
Ajira yake inaelekea ukingoni. Young Africans wakasema tunakuhitaji rasmi, sio tetesi tena.
Mm. Mm. Mm.
Steven Mapundo, uko vizuri bro?
Ah, mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki?
Namshukuru Mungu niko vizuri, silalamiki.
Ndio,
Mungu aliye juu tunamshukuru kweli kweli. Yeah.
ndio bwana. Mara ya kwanza tulimpiga mimi na wewe Patrick Mabedi, tulipewa jina la utani sijui Ntembo nini, tulimpiga ijapokuwa huenda kuna baadhi ya details hazikukaa vizuri, lakini baada ya kutambulishwa rasmi tunarudi tena.
Mm. Ndio. Yeah. Ndio. Eh, sawa sawa.
Bwana, kazi ngumu hii
Yeah, hii inaitwa haijaisha hadi iishe, ndio tafsiri yake ndio hii bwana Sisco.
mpaka iishe. Na hii Young Africans wanatuonyesha ni kwa namna gani taarifa zao zinakuwa nzito kweli kweli kuzipata.
Mm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Patrick Mabedi rasmi ni mwananchi.
Mm.
Ni usajili wa aina gani na nini hasa ambacho nakiona kwenye hizi sajili ambazo zinafanyika wakati ligi inaendelea, na yeye anakuja kuwa kama kocha msaidizi?
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Bado chuma kimekaza, kinaendelea kusalia pale pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya mwalimu Romain Folz bado anaendelea kusalia na Mabedi sasa anakwenda kuwa kama coach msaidizi ndani ya kikosi cha Young Africans.
Mm. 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 Yes, assistant coach. Yeah, of course, kitu ambacho unakwenda kuangalia Yanga walikuwa wanajaribu kuangalia, tunaye Romain Folz.
Ndio, ndio,
What so special for next coach? Tunaenda kuangalia kitu gani cha ziada.
okay,
Next coach anakuja anatuletea kipi cha ziada. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekuwa vimeonyesha uziada na ndio maana umekuja kuleta pale.
Ndio, yeah,
Jambo la kwanza walikuwa wanamhitaji coach ambaye anajua vizuri mandhari ya Afrika, anajua vizuri saikolojia ya wachezaji wa Afrika, anajua vizuri wachezaji wa Afrika, lakini pia tamaduni, aina za vyakula, maji na hali ya hewa ya Afrika anaweza akaimudu vizuri.
yeah, yes, yes,
Huyo anaweza akawa msaidizi sahihi kabisa wa Romain Folz.
ndio,
Na hii imekuwa ni tamaduni kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa.
okay,
Rejea nyuma ukiangalia Miguel Gamondi, huyu ni Mwargentina, lakini msaidizi wake alikuwa ni Msenegali Musa Ndou.
ndio, yes, kabisa kabisa.
Ukiangalia Nasri Nabi msaidizi wake ni Cedric Kaze.
Nasri Nabi pia usisahau, Cedric Kaze kutokea pale Burundi.
Yes, kwa hiyo hii ni utamaduni ambao Dar es Salaam Young Africa wameweza kujitengenezea kwa kipindi kirefu sana sana kabisa.
Okay, yeah,
Na pia alipokuja Romain Folz, Romain Folz tunamuona ni mtu ambaye ameishi zaidi Faransa, lakini pia ni raia wa huko.
yeah,
Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa anatakiwa apatiwe msaidizi ambaye anaweza akaweza kumechi character za Kiafrika, na ndio maana wao wakaweza kuopt kuweza kumpata Patrick Mabedi ambaye huyu anaweza akaadapt sawa sawa hii kabisa na hali ya hewa ya Afrika.
okay,
Lakini pia kitu kingine ambacho ukija kuangalia kwa Patrick Mabedi anakuja kukuofa katika eneo la age.
yeah,
Ukiangalia age yake inaweza kusadifu kabisa kuenenda na mwenendo wa klabu kubwa kama ya Dar es Salaam Young Africa. Anakadiriwa kuwa kwa sasa atakuwa na miaka 51 kwenda miaka 52, kwa maana ya kwamba amezaliwa mwaka 1973.
ndio,
Ukiangalia age yake ukilinganisha na age ya kocha aliyopo sasa Romain Folz miaka 35.
yeah, yeah, ndio,
Kwa hiyo ina maana kabisa kwamba wakikaa sehemu moja unakuja kuchanganya ladha, kwa maana ya kwamba unaipata ladha ya miaka ya 80 na kitu na ladha ya miaka ya 70 na kitu, unakuja kuona kabisa kwamba ni kwa namna gani amekuwa mkomavu zaidi.
yes, kabisa.
Lakini ukimwangalia Patrick Mabedi yeye ni mtu ambaye alianzia soka lake pale pale nchini Malawi.
Malawi, na ameanza kucheza soka mwaka 1886, 980 na sita bwana, yes, mpaka Malawi Pale alicheza mpaka mwaka 1998.
Yeah. 980 na tisa, na sita. Yes, of course. Yes.
Unanipata vizuri eh? Kisha akatimkia South Africa.
Yeah. Akaenda South Africa pale, amecheza Swallows pale, na alivyokuwa South Africa alicheza kama captain, alikuwa kama captain.
Ndio.
Lakini pia ametoka pale pia akaenda Kaizer Chiefs, pia alikuwa kama mchezaji kiongozi pia. Kwa hiyo ni coach ambaye katika career yake ya kipindi akiwa mchezaji pia alikuwa na silka na hulka pamoja na uwezo na haiba ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam Young Africa wamekwenda kunasa chuma ambacho kitakwenda kuifanya Dar es Salaam Young Africa iweze kunyoka kweli kweli, kwa sababu pia ukiangalia viongozi wa Yanga tunaenda kuwapa kongole kubwa sana kwenye uchaguzi wa coach, kwa sababu hawakutaka kwenda tofauti sana na mifumo aliyokuwa nayo Romain Folz, kwa sababu formation pendwa ya kocha huyu ni 4-3-3, kwa maana ya kwamba Romain Folz pia naye pia ni 4-3-3.
Wa kocha,
Kwa hiyo katika aina ya kiuchezaji na formation na imani hawatakuwa tofauti sana, kwa sababu wote wanalei katika imani moja, kwa maana ya kwamba 4-3-3 ni aina ya formation ambayo inakuwa na umiliki mkubwa wa mpira, lakini pia inakuwa na pressing ya hali ya juu, kwa maana ya kwamba wakati unakuwa hauna mpira basi una press kwa hali ya juu kuweza kuupata mpira, lakini wakati unakuwa na mpira unahakikisha mpira wako hauwezi kuondoka pasipokuwa na madhara kwa mpinzani. Kwa hiyo mimi naamini kwa Patrick Mabedi, Dar es Salaam Young Africa wameweza kukusanya chuma ambacho kitakwenda kusimama, na kikisimama mabadiliko utakwenda kuyaona. Lakini pia Bwana Cisco, kitu ambacho unatakiwa uweze kuelewa ni kwamba sisi wa Afrika, hususan wa sisi wa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya kwamba ukichukua Malawi ipo upande wa kusini, tunapakana nao jirani kabisa. Kule kwetu Njombe, Ludewa, Ziwa Nyasa, kwenda Malawi tunaendaga na mtumbwi kabisa. Kwa hiyo unakuja kuona kwa aina ya vyakula, lugha, lakini pia hata ile aiba tunaweza tukaendana zaidi. Romain Folz kwenda kukutana na Mwafrika moja kwa moja kwenye tamaduni na maelewano ya karibu zaidi, ukichanganya na lugha inawezekana pia ikawa ni sehemu tafsiri ambayo ni ngumu zaidi kwa wachezaji. Kwa hiyo amekuja kocha ambaye atasimama kama translator kati ya wachezaji pamoja na head coach. Lakini pia kitaalamu assistant coach yeye ndio mtendaji mkuu wa wapo katika uwanja wa mazoezi. Kwa maana ya kwamba kocha mkuu anapokwenda kutoa program, anapokwenda kuinduce program kwa benchi lake la ufundi, anategemea utekelezaji unakwenda kufanywa na second coach.
Na second coach.
Kwa hiyo ina maana kwamba second coach asipokuwa more competent, inawezekana ikaleta wakati mgumu zaidi. Kwa hiyo kwa Yanga katika eneo hili watakuwa wametibu tatizo kubwa sana ambalo lilikuwa likiwasumbua, na hii imekuwa ni huruka na sirika nyingi kwa makocha wengi kupenda kupata makocha wasaidizi ambao wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi. Na kikubwa ambacho Yanga wamefanikiwa ni kwamba wamempata kocha ambaye husikii tena kwamba hawezi kusimama kwenye benchi la ufundi, oh, sijui hajatimiza vigezo, sijui ana CAF B, sijui ana nini, umeona, sijui ana UEFA, ana UEFA Pro. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yanga wameangalia vitu vyote hivyo na kuweza kuviconcede ili kuweza kupata kocha ambaye itaweza kuleta faida kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa.
Patrick Mabedi.
Yeah, Mabedi. Yes.
Bwana, hatimaye kile kitendawili ambacho watu walikuwa wanakisubiri kwa muda mrefu, mwisho wa siku kimenawiri na kimepata majibu ya kwamba Patrick Mabedi ndiyo kocha mpya ndani ya klabu ya Young Africans. Nini atakwenda kuongeza? Tusimalize maneno, anasema Waluguru, usilonge ukamala, yani usizungumze ukamaliza. Tusubiri kwenye pitch nini hasa ambacho atakwenda kutuonyesha. Lakini tunaweka sawa, alianza kucheza mpira pale nchini Malawi, ulikuwa sahihi kuanzia mwaka 1989.
Of course.
Unanipata vizuri mpaka mwaka 1998 ndipo akatoka pale akatimkia zake South Africa.
Of course.
Na kule alianza kucheza mpira, unanipata vizuri, mwaka 1998 mpaka 2006 kule nchini Afrika ya Kusini.
Yes. Ndio. Ndio.
Na baada ya kumaliza hapo akaendelea na mambo kadha wa kadha.
Yes.
2023 akapata ajira ya kuwa kocha mkuu pale nchini Malawi.
Yes. Malawi. Yeah.
Young Africans na wao wakamtazama, na baada ya kumtazama wakaona sasa kocha anatufaa huyu kuja kumsaidia Romain Folz.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mengi yanazungumzwa,
Of course. Ndio.
tuyatazame kwa undani zaidi.
Ndio.
Je, hii ndio njia rahisi Young Africans kuachana na mwalimu Romain Folz, na ndio maana amemleta kocha mwenye uwezo mkubwa, umri mkubwa, experience kubwa, kwa maana kwenye soka la Afrika, kwa sababu labda ilishindikana kuvunja mkataba na Romain Folz au wameamua kwa dhati kumuongezea nguvu mwalimu Romain Folz aendelee kusalia, lakini pia wampe experience hasa nini kinachotakiwa kwenye soka la Afrika.
Ndio. Ndio. Yes, ni swali lako limekaa very critical na limekuwa very crucial. Lakini kitu cha ambacho naweza tukakiona kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, kitu ambacho alikigundua kama nilivyosema hapo mwanzo kuhusiana kwanza na tamaduni za Kiafrika, lakini pia na huruka za wachezaji wa Afrika, lakini pia nikisema experience ya kocha Romain Folz huenda nikawa nimemshusha sana. Lakini nikizungumza umri wake na pia nikizungumza namna ambavyo ameweza kuhudumu katika timu zingine kabla ya kuja Dar es Salaam Young Africa, hiyo nafikiri itakuwa sawa sawia kabisa kwamba kuna haja ya kuweza kumpa backup, kwa sababu ukimwangalia Romain Folz sio kocha mbaya, ni kocha mzuri mzuri sana, lakini pia ni kocha ambaye anatakiwa kuwa na project.
Very sure.
Kwa hiyo wakati unatengeneza project lazima wakati huu huo unapata matokeo. Na malengo ya Dar es Salaam Young Africa ni kuhakikisha kuwa wanafanya kweli kwenda michuano ya Afrika sana sana, wao wanafanya kweli, lakini wakati wanatengeneza build up ya timu, lakini lazima wawe wana uhakika wa kufanya kufanya matokeo mazuri kabisa.
Ya kimataifa kabisa, very sure. Wao wanapata pia matokeo mazuri kabisa.
Kwa hiyo kwa kumleta Patrick Mabedi inakwenda kusaidia kuchagiza ile hali ya ushindani wakati wakiwa wanaendelea kuitengeneza timu, na ndo kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kocha mkuu yeye kazi yake ni kutengeneza program, lakini utekelezaji unakwenda kwa kocha msaidizi. Kwa hiyo katika zile program watakuwa na program ambazo zitakuwa na uendelevu kwamba ni program za muda mrefu, na kuna zile program zinakuwa za muda fulani na kuna program za muda mfupi. Kwa mfano sasa hivi wapo katika hatua ya kwenda hatua ya makundi, wanapambania kwenda hatua ya makundi. Kwa ina maana kwa sasa zitakuwa zinatengenezwa program ndogo ndogo za kuhakikisha kwamba wanafunzi kwenda hatua ya makundi.
Ya makundi.
Wakishafika hatua ya makundi, program ambazo zitakuwa zinatengenezwa zitalingana na aina ya wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao makundi, kwamba tunakutana na watu wa kaskazini wawili, labda magharibi mmoja, labda kusini mmoja, na sisi tumetoka mashariki.
Mmoja. Ndio.
Katika hii na maana tutengeneze mpango mkakati wa muda mfupi kulingana na hii tulichokutana nacho. Lakini wakati huo pia watakuwa na program ya muda mrefu kwa kuwaandaa watu wengine ambao wanajua kabisa kwamba hapa tunajua kabisa kuna wakina Dennis Nkane, wakina Edmund John, wakina Offen Chikola, hawa tunawaandaa after 5 years to come, after 3 years to come, nini waje kufanya ndani ya Dar es Salaam Young Africa, ambao hiyo sasa kwa Romain Folz ni wakati sahihi zaidi. Lakini wakati akiwa anaendelea kutengeneza hivyo na wakati tunaendelea kumuingiza katika tamaduni za Kiafrika, ina maana kwamba anakwenda kukopi sasa namna gani anaweza akaiendea Yanga yenye mafanikio makubwa zaidi. Katika hili Yanga tunakwenda kuwapongeza, katika hili wamefanya maamuzi ya kikubwa, na ndiyo Yanga hiyo ambayo watu walikuwa wanaipenda, kwa maana kwamba kipindi cha Miguel Gamondi akiwa anafanya vizuri ndani ya Dar es Salaam Young Africa, kulikuwa na mtu anaitwa Musa Ndoo, ambaye Musa Ndoo amecheza Afrika, lakini pia amefundisha timu za Afrika na anaijua vizuri nature ya Afrika, na ndio ilikuwa msaada mkubwa kwa Miguel Gamondi. Ndio maana Miguel Gamondi katika timu yoyote anaenda Afrika lazima aondoke na Musa Ndoo kabisa.
Lazima awe na mwamba kweli kweli. Bwana, taarifa zilikuwa nzito kweli kweli, na ndio maana na sisi tumeamua kuzinywa kama mchuzi wa pweza. Hatutaki upoe bwana, za moto moto tunakupatia na wewe kilichokuwa cha moto moto. Mtazamaji wa Kings Media pamoja na Steam Media, endelea kuwa nasi ili uendelee kupata zile za uvunguni kweli kweli. Mimi swali langu lengine kwako Mapunda, je, kwa muda huu ambao umebaki mpaka kuelekea kwenye mchezo wao wa kimataifa wa kusaka tiketi ya kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Silver Strikers, ni siku chache mno zimesalia.
Ndio, ndio. Dhidi ya Silver Strikers. Silver Strikers.
Je, tunaweza tukaona mabadiliko ya mwalimu mpya ama tusitarajie kwenye michezo hii ya mwanzo? Kwa sababu tusije tukaona timu inacheza sasa tukashindwa kumpa maua yake mwalimu Romain Folz, tukampa mwalimu Patrick Mabedi. Tuambizane mapema, timu ikibadilika ikicheza pira la kuvutia kwenye mechi za hivi karibuni hasa kimataifa, nani anastahili kupewa maua yake?
Cisco, kwanza embu tusikitike kwa niaba ya Wamalawi. Nakwambiaje? Nakwambiaje? Nakwambiaje?
Ndio.
Huyu Patrick Mabedi Ni raia wa Malawi.
Ndio.
Na mpinzani wa Yanga ni kutokea Malawi, Silver Strikers. Sikitika tena.
Kumbe swali langu lilikuwa lina maana ujue.
Oh. Nakwambiaje? Nakwambiaje? Timu yote kubwa ikiwa inakwenda kucheza mashindano makubwa huwa inafanya uchunguzi kwa mpinzani.
Okay.
Wanafanya analysis kwa mpinzani.
Okay.
Kwa hiyo analysis ya sasa ya Dar es Salaam Young Africa sio ya kukaa na kaseti, sio ya kukaa na kanda za video kuwaangalia Silver Strikers.
Ndio.
Yaani wanachokifanya wao, wachezaji wanajipanga kwenye corridor pale, wanakaa kwenye viti vyao, alafu Patrick Mabedi anasimama mbele, anaanza kutoa mchoro, anaanza kuelezea.
Very sure. Hawa bwana hawa Silver Striker wanachezaga hivi, ndugu zangu hawa wakunyumba hawa wa nyumba ni kabisa waukae Morogoro, si mnasema nyinyi wakunyumba ndo nyinyi Si mnasema waukae hawa, yani wa nyumbani hawa.
Bwana Wakunyumba ya kabisa. Ndio sisi ndio wakunyumba. Sasa sema wakunyumba bwana, wanacheza hivi
Bwana Yanga wameshakwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika kabla mchezo hujachezwa.
kabisa, na wamekwenda kwa ukatili mkubwa,
Hii exclusive inatakiwa ichukue hii.
ndio nakwambia.
Sasa mwalimu yule kutoka Malawi amekuja kuimaliza timu kutoka Malawi ili Yanga itinge hatua ya makundi.
Yani Yanga wamefanya umafia mmoja wa hatari sana. Yani Yanga kwa kuelekea katika vita hatua za mwishoni, alafu wakaenda kumchukua adui wakamfanya kuwa rafiki.
Ndio. Yeah. Bana we, Yanga wamekwenda kumchukua adui kumfanya kuwa rafiki. Sijui kama anajua Patrick maskini ya Mungu kwamba ameletwa kwa ajili ya kuwaumiza na kuwalalua ndugu zake. Hii ni mbaya kweli kweli hii.
Kabisa.
Tusubiri kuona mambo yatakuwaje, lakini Silver Striker Baba Jeni bye bye. Young Africans kwa macho tu ya nyama hao wanapenya kwenye hatua inayofuata ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Cisco, nimezungumza naye vizuri kweli kweli hapa Steven mwana wa Mapunda. Itoshe kusema kongole kwako wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, yakiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Itoshe kusema nyuma ya kamera yuko Mwamba Matole, mzee wa Matole TV na kubwa kuliko hatari kweli kweli.